Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunafanya uchunguzi kufuatia taarifa ambazo tulizipokea katika kikao cha kusikiliza kero kutoka kwa wananchi siku ya tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka huu 2023. Siku hiyo kulikuwa na mkutano maalumu ulioandaliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza na mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa. Mkutano huo ambao ulihusisha wakazi wa mkoa wa Mwanza ulilenga kukusanya kero mbalimbali kutoka kwa wananchi ili ziweze kufanyiwa kazi. Mkutano huo ulifanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa na kuhudhuriwa na watu wengi. Katika mkutano huo tulipokea taarifa, zilitolewa taarifa katika mkutano huo kwamba kuna kampuni ambayo inaitwa Alliance Global in Motion ambayo imefungua ofisi zake katika jengo la Rock City Mall ambalo liko katika wilaya ya Ilemela katika jiji la Mwanza, kwamba kampuni hiyo inahusika na vitendo vya utapeli dhidi ya vijana wa Kitanzania wapatao 150 kwa kuwatoza fedha kwa kigezo cha kufanya biashara ya tiba lishe kwa njia ya mtandao, huku akiendelea kuwashawishi vijana wengine kujiunga kwenye biashara hiyo ambayo inadaiwa kuwa ni ya kitapeli. Hiyo ilikuwa ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zilipokelewa katika kikao hicho cha kupokea kero kilichofanyika katika ofisi za mkuu wa mkoa. Kufuatia taarifa hizo, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza siku ya tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka huu tulianzisha uchunguzi kwa kuzifanyia kazi taarifa hizo kutoka kwa wananchi, na tumeendelea kuwahoji watu mbalimbali wakiwemo wanachama 46 ambao kati yao kuna mabinti wawili wa kampuni hiyo ambao wametoka katika mikoa mbalimbali, wako hapa jijini Mwanza katika ofisi hizo ambazo ziko katika jengo la Rock City Mall. Aidha, tumeendelea kufuatilia uhalali wa kampuni hiyo pamoja na shughuli inazozifanya kwa mujibu wa sheria, na katika uchunguzi huo tutashirikiana kwa karibu zaidi na taasisi nyingine za serikali. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunaomba wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Polisi kwa kutoa taarifa zitakazosaidia uchunguzi uweze kufanyika kwa mafanikio, hasa kuhusiana na malalamiko yaliyoletwa kwenye kikao hicho cha kero. Na uchunguzi wetu utakapokuwa umekamilika, hatua zitachukuliwa, lakini pia Jeshi la Polisi litatoa taarifa kuhusiana na namna ambavyo uchunguzi umeweza kufanyika na nani amechukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu.